Sema baridi da. Mimi unaona mguu unapotoka hapo mwana.
Ndio mguu wako ndio.
Muone hii, yani sione hivi nimekaa hapa hapa tayari na pala kidogo nywele sasa hivi zimeanza kuotaota. Nimetoka Central. Nimetoka Central, mguu nimetoka zangu Central.
Send. Send.
Naingia zangu wapi? Mtaa. Mtaani pale ninapokaa sina dela. Maana pale nakaa mimi mwenyewe mtu bee. Peke yangu nipo. Ila baridi. Wewe kwa vile familia, beba begi hilo mwanangu. Sio wanaume hapa tupingane. Chukua begi hilo tuingize tu mtaa.
Basi fresh mwanangu.
Haina noma mwanangu. Ile ile si salama safi.
Sawa kweli.
Yaani yeye amekuja kutokea na kusaidia kwa sababu mwenyewe situation kama hiyo ilionikuta. Alafu mimi ilionikuta kubwa kuliko. Tuondoke kwanza. Hapa tukipita huku, huku itakuwa jao. Tupite huku baba.
Yani kara bara utaona visa mimi sijawaiona, mama anamroga bwana.
Kaka, naiomba 500 yangu ya pombe. Kesho namna gani wakati umeshakunywa?
Kwanza mimi nakunywa siku hapa kwa leo sikupe.
Wa bibi vipi hapa?
Si huyu mkaka yani kaja hapa muda mrefu kanywa pombe na kila nikimdai hela hataki kunipa. Sijui ukoje huyu mkaka huyu. Yaani mpaka nachoka kabisa.
Ule huyo
Watu kama hawa.
basi, acha basi basi.
Basi nini? Basi nini? Basi nini? Basi nini?
Yesu ulize bana.
Toa hela.
Hela toa.
Faster basi.
Hapa bana, imeisha hiyo, sio hela.
Sasa imeisha nini?
Hela yako hiyo.
Imeisha nini?
Mwanangu, ijapokuwa kuna jua lakini nasikia baridi kinoma.
Baba huu mji wote huu mwenyewe nimevaa msota lakini naona ganzi.
Ngoja ni sweta kwanza.
Sasa kweli mapenzi yametupiga. Mpaka jua tunaona baridi. Sema poa tufanane, mimi nimevaa jeusi, wewe kitu pia jeupe.
Wanawake hawa.
Ah, ile ile mbona unamatisha.
Wanawake. Wanawake, ndugu yangu achana nao.
Ah, sema baridi vumilia, kaza.
Sasa atakufunza.
Mwenyewe nilikaza.
Walikukuta nini ndugu yangu?
Mjukuu tena nani? Yaani wewe ufai kabisa wewe kukaa na mimi. Kwa sababu gani wewe utamshikaje mtu kisu?
Nini sasa? Watu kama hawa walikuwa wapigwe tu hawa.
Ah. Sio vizuri na baba kwa sababu ameenda jela. Yaani ningejua kwamba amerudi, yaani ningekupeleka tu kwa babao kakae.
Kwa wafunzwe.
Huu mtindo sio mzuri. Karibu.
Asante. Nimelisikia hapa.
Nini wewe?
Wewe tulia, namwambia huyu.
Tulia nini?
Nimelisikia. Nimesikia babake ameenda wapi huko?
Jela ipo jela babake.
Nimekutana naye hapo. Ana dude dongo.
Ehe. Niambie.
Dona kabisa mzigo huo.
Eh?
Yuko hapo, anakuja. Acha nihudumie.
Wacha. Twende kupeleka kwa babako. Twende.
Baba katoka kweli?
Ametoka ndio mimi na taarifa. Twende, mimi sikai na mtu jambazi bwana unashika kitu.
Laana ya mwanangu, laana ya mwanangu, laana ya mwanangu, laana ya mwanangu.
Bora nikupeleke tu kwa babako.
Bongo sio.
Yaani sio babako umerudi kwa unagerezani.
Mwanangu.
Huyu.
Amerudi. Yaani bora tu nikupeleke maana sio maisha haya.
Oh. Mwanangu.
Umerudi?
Vipi? Kumbe udogo kakubwa.
Ah, mimi ananisumbua kwa anatembea na visu kilabuni.
Wewe ile jembe.
Ah.
Baba mbona wewe umerudi hapa?
Alafu nasikia umerudi umenyoa pale. Hebu tuangalie pale lenyewe.
Hamna hiyo itakuwa ile yako inaonekana.
Hebu tuangalie nasikia umenyoa bwana. Kweli bonge la pale.
Kuna sheria. Yaani ukienda jela hata kama mwenyewe umeona vilasta vyako ukienda kula wanakukwangua.
Gerezani.
Hawanaga hata huruma na baba.
Ah, bwana mwanao huyo nakukabidhi mimi amenishinda kukaa naye mwanangu.
Wewe unatoka shule hapa.
Siwezi. Ah, mwanao jambazi sasa hivi.
Baba umerudi tu. Maana bibi wenyewe aloge.
Haina noma bimpu. Mimi kwa vile nimerudi mwanangu mwenyewe anajua jembe sasa hivi shule inaenda yenyewe haina hata sije mwandaa sio nini.
Baki naye mwanao, mimi nimemchoka, mimi siwezi.
Sema na mimi nilikuwa naingia zangu mbele hapo.
Naye wapi sasa?
Huyu nimetoka na mwanangu ndio kwanza naenda hapo tukae tukishakula rudi zetu. Geto hilo kwa vile ndio naelekea nyumbani kumleta huyu. Ndio ndio kwanza nyumbani. Huyu mnajua nguo zake anakuja kumfuatia au nyingine nyingine zipo pale, mimi najua nguo zangu zinaweza kukutosha kakua huyu.
Nenda naye tu mwanao.
Poa, mwanangu, huyu ni mkubwa wangu hapa. Huyu ndio
Shikamoo mama.
Marahaba za nyumbani.
mkubwa wangu, yani toka niko zake.
Hiyo za masiku tena.
Safi.
Wazima kabisa.
Nashukuru.
Karibuni.
Asante.
Huyu ile ndo bibi lake.
Hongera mwanangu, umekuwa.
Sasa nilikupa pale nilikupa kidogo. Sasa huyu ndio mtoto. Sasa hivi ndio imekuwa hivi. Yaani hapa tutapiga story vizuri mama. Ila kushukuru.
Haya.
Japokuwa muda mwingine matumizi ni kwa siletu ila nasi sekeseke.
Unipa mchana.
Ulisikia. Ile kuja kwenye kuteo mambo sasa tutakuja kuzungumza,
Unipa mchana. Yaani wewe. Haya haya.
Haina noma ni kwa dogo.
Haya.
Okay, haina hivyo.
Laana ya mwanangu, laana ya mwanangu, laana ya mwanangu, laana ya mwanangu.
Oh, mwanangu hapa ni sio nyumba lote bwana, unakuta juu ya hapa. Unaona kwa kuishi hapa? Acha mambo yako baba mdogo.
Sina
Sasa magari kwa kadogo mwanangu, ukiniona ukiniona huruma hapa nilikae huko. Sasa sikia, mwanangu uko ndani jua.
kabisa.
Mwanangu, wewe zama ndani huko. Sikiliza kwanza, shika na ilibidi ile.
Kabisa, kwanza nimechoka kwa
Zama ndani huko, tafuta tafuta kuna vijumba nyumba vyangu vingine vifupi kama vinakutosha tinga. Si ngoja kwa utafute mazingira tukae zetu kwanza hapo tupunge upepo, au sio? Poa, njoo tukae nje.
huo familia.
Hapa si hapa si hapa. Jua linawaka. Yaani jua linawaka. Unachoshangaa mimi sina ibilisi gani? Jua linawaka. Alafu nakuwa na rosto. Vipi unatumia? Au ndo bado unaanza kujifunza baba?
Kwa mwanangu, hiyo.
Unawaka?
Hamna mwanangu, sio tangia kiskuli kitambo sana mimi kitambo.
Ah, kitambo sana vipi? Hapo utavuta tu. Sawa? Hapo utavuta. Oh, dogo. Njoo kwanza mwanangu. Chukua jiwe pale kaa kwanza hapo. Au unakukera baba?
Ila hamna familia.
Kama kukera sema tukanyage.
Hamna.
Tangu tumetoka huko tujatambulishana. Wewe Yesu ushanijua mimi naitwa Roba. Na ukisikia Roba Roba, ile ndio jina langu. Alafu sijui kwa nini nilipewa hilo. Sio Roba mkabaji, ila nimepewa hilo jina, najikuta nimepewa jina la bei mkubwa Roba Roba. Tangu tumetoka kule tujatambulishana, nimeweza kujitambulisha. Wewe unaitwa nani?
Mwanao mimi naitwa Lizzy.
Lizi. Liziwani.
Ukisema Liziwani hapo nakuwa umekosea familia. Naitwa Lizzy.
Ah, Lizi. Haina noma. Haya, tunakuja kwako. Wewe unaitwa nani? Huyu kumbe cha upepo.
Hebu sawa na mwanao baba.
Haya, acha tu mambo mengi. Tatizo miaka mingi.
Kimoja tu hiko.
Hebu na wewe fanya utupishe sisi tupige story za watu. Maana na wewe.
Sawa baba, mimi nipo ndani.
Hapo haina noma. Sasa mwanangu, naomba tu tuzungumze. Sisi unajua ni wanaume.
Kabisa.
Usione nimekusaidia pale ukaja kuniona kama sina akili au jamaa mbona hivi kanisaidia saidia tu from nowhere.
Kweli.
Ah ah. Kwa sababu situation uliyopitia wewe ndio kama ilionikuta mimi, ila mimi naweza kusema zaidi.
Mwanangu, ndio uliachwa?
Mimi sio niliachwa. Yaani mimi niliachwa afu nikaachiwa. Nisikilize, ilikuwa hivi. Umeona huyu cha upepo mwanangu alienda hivi.
Ndio uliachwa.
Udogo huyu alikuwa mdogo, yani alikuwa mdogo, yani kwa kumkadiria hata miaka 60, miaka 3 si 4.
Kabisa.
Mama yake ndo akanichoka, akaondoka, akaniachia yule pale mtoto. Ila sasa nilipompata yule binti kwanza nilimwambia bwana, mitikasi yangu mimi utaiweza? Mimi mzee kugusa huko, kugusa pale, kugusa kule. Maisha yangu mimi muda wote kifo, muda wote naishi. Yaani ndo maisha yangu. Ile tukakubaliana bwana, mimi nitakuwa vyovyote utakavyotaka wewe, nitaishi na wewe milele. Ila baada ya mtoto yule kukua sijui nini na nini, sijui pepo gani yule. Akamvaa, akaniacha mimi na mtoto yeye fyu, kaondoka. Mimi nikasema isiwe kesi. Nikamchukua tu mwanangu nikampeleka kwa bibi yake. Ndio hivyo kakua.
Pole sana mwanangu.
Ya mwanangu ndio hivyo. Ila sasa mwanaume kufa bila dela we hawezi, japokuwa si wauni bwana kukaga na sketch na kukaga kipengele.
Pilika mwanangu.
Ila kama tukimpata mtu anatupenda.
Kwa kama wajinga.
Cha msingi azingatie.
Sio mbaya, nimekuita hapa mwanangu, japokuwa nimerudi leo jela, lakini kwenye simu mpaka naenda kushika simu nimekuta message nyingi. Namaanisha kwamba kuna hilo dela fulani hivi nilipata kama yani kimazingo mazingo umbwe tu. Yaani unajua muda mwingine usela unakuwa kama usela mavi, lakini ndio hivyo.
Kwanza Bigi.
Ila kwa njia ya usela wangu mimi nikaja nikapataga ule demu.
Sasa demu ulimpata pata ulimpata ukiwa jela au ilikuwa kabla hapo?
Ilikuwa hivi.
Poa. Tulia. Ah, leta na cheni hiyo. Leta cheni hiyo. Vua cheni hiyo. Vua cheni hiyo. Vua chapo. Tena maisha ya watu.
Oh, vipi?
Oa vipi kwani?
Kama la.
Tulia kwanza nimalizane na mtu wangu.
Ile ile.
Oa vua cheni bibi.
Wewe mwanangu mkatili.
Mimi babu.
Huyo
Oa vua. Hiki nacho nakitaka hiki.
Hii mwanangu ananichelewesha.
Achia. Ha!
Oa, sikiliza kwanza boy, mbona kama hivyo? Huyu mtoto wa kike.
Wewe nitakuboa macho hayo.
Yaani wewe mwanangu una talo. Yaani rafiki yangu dada kama huyu jinsi alivyokuwa mrembo.
Shavuruga ulikotoka, kaa mbali na mingo zangu. Tulia.
Huyu mwanangu mkatili huyu. Wewe nisikilize kwanza.
Vua na hiyo.
Sikia kwanza boy, sikiliza kwanza. Nisikilize kwanza babangu. Nipo chini ya miguu yako.
Oa, tulia kwanza.
Basi nisamehe mimi. Udada muache.
Ah, pita hivi. Achana mingo zangu.
Yaani udada mrembo kama huyu unampola.
Oa. Achana mingo zangu.
Oh, nisikilize kwanza. Oh, sikia dada.
Vua iko na vua.
Oh, nisikilize kwanza. Oh, tulie. Wewe nini wewe? Wewe unanichukuliaje bwana? Wewe. Ah, au ulikuwa unachukulia watu ile eti vile bali sikia dada kaa nyuma. Wewe unajua malaika kitumwa na Mungu, labda kama malaika.
Oa baba, nitakuchanganya na panga lako mwenyewe nishapitia.
Oh, nisikilize, nisubirie. Toka za mkoba. Weka kisu chini. Weka kisu chini. Njoo hapo. Sikia eh.
Oa babu, kisa ulingia panga lako.
Oh, eh. Sura ushaiona wapi? Wewe unachukulia baridi baridi tu. Wewe kwanza mgeni mtaa. Leta kisu chenyewe chue bora nini una hela. Oh, kakuchukulia nini na nini ubia?
Simu.
Yuko wapi ndio hilo ondoka chini?
Ah.
Ah, mwanangu mkatili kinyama. Simu yetu tushakula bora nini? Wewe leo tushika simu hapo. Si ndio hii? Eh, hii. Hii baridi sema hii simu. Ah, hii haina sura sikia. Hizo nakutunuku chukua. Kwa rangi yako na hii mtaendana baridi, acha nikuvishe mwenyewe mwali wangu. Hata usijali. Ah, mkubwa wewe nani? Wewe una hizi ndala zako. Ah, yule baba mkatili ataka chukua mpaka ndala hizi. Ngoja nikuvalisha hata hii kulia. Eh, mvaa kwanza mwali wangu. Ah, usijali, muongozi wako ndo mimi. Yaani bila mimi kwanza huu mtaa mzima kwa huu mtaa mzima wananijua. Bwana. Wewe unaelekea huku. Uko unaelekea huku. Bali leo tena mpaka pale nikutoa kule. Kila mtu na yake wangu. Kwanza unakaa wapi? Baridi na mama tuondoke.
Samahani. Naomba namba.
Namba zangu za simu. Ah, kishanielewa. Ah, yule mwamba ule. Songe sana. Sikia, andika hapo namba 0 0 06. Tena ukanikie mwana, usije kukosea. 06 58 80 71 51. Hazijazidi. Wewe hivi zenyewe hizo. Tuma message kwa zamani mpigai nini? Tuje tuisikilizie. Ewa, hiyo yenyewe. Poa, tunaenda hivi? Wewe tuondoke mali yangu, hata usijali. Wewe mtaa huu akikuzingua yote ile, niite. Kwa hiyo wewe una kamita hii. Ah! Mimi pale nimejitamba tu mimi huko so mwenyewe nini? Ile ule mwamba na hisi ndo nimemtisha tisha hivi. Mimi mwanangu sky. Mimi nakaa mtaa fulani hivi, unasema moja mbalimbali kidogo kuna tamia mbili.
Nakaa.
Tumetoka pale sijajua jina lako bwana. Wewe jina lako unaitwa nani?
Naitwa Emi.
Emi. Wow. Ah! Huyu jina hamna malaika anaitwa Emi. Kaja kichanganya. Sema poa. Haina noma. Mimi mwanangu hapa mimi naona hapo kama tuachane. Jamaa mwenyewe na mitikasi kinoma. Hapa nataka niingie zangu anji, niingie zangu mtaani kwangu. Huku mimi nimekuja kwenye mingo zangu. Kwa vile namba unayo, ah, tutasomana tu au sio?
Aya, nashukuru sana kakaangu.
Oh, sijali hiyo ndo kazi yangu. Sasa siku nyingine ukiona ile amekuletea mapepe manake. Ukota simu ni call. Chapu tunakuja na familia yangu tunamaliza. Au sio?
Aya, nashukuru lakini.
5. Hiyo haina noma, tutasomana.
Umesema unaitwa nani vile?
Naitwa Loba MC NM Miembeni yote ile pale ile wananijua. Akisema Loba MC chapu.
Lakini nikipiga simu unapokea.
Hilo usijali kuhusu hilo. Wala swala la simu kunipiga japo mwenyewe mambo mengi ila baridi nita Piga tu simu ikiita.
Haya.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa baba.
Hiyo hatari.
Ila nisikilize sasa.
Sasa
Ndio huyu huyu kidogo hata yule alivyokuja kuondoka akanipa mimi nguvu fulani, nikasema sawa yule kaondoka lakini yupo huyu kidogo anaweza kafanyaje akaniliwaza. Kwa hiyo ndio hivyo, hiyo ndio story yangu ambayo muda si mrefu tunaweza tukatambulishana, huyu kamjua.
kabisa kabisa.
Ikawa yani ndio kawa namuita nani?
Shemeji.
Shemeji.
Sema hata mwenyewe nataka nikutambulishe, nikukutanishe na yule demu.
Ushaanza fujo. Sasa wewe ndio yaani ukisikia malaya ndio huo.